Mimi naitwa Moses Malewo, ni wakili mwandamizi au mwanasheria mwandamizi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2024 tulikuwa na kesi 16 zinazowahusu watumishi mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema, na kesi hizi zinahusu ubadhirifu wa fedha zilizokusanywa. Kuna watumishi mbalimbali ambao walipewa dhamana ya kukusanya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema, lakini baada ya kukusanya mapato hayo wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Kiasi cha fedha ni zaidi ya milioni 87 ambazo wamezifanyia ubadhirifu, na hawa watumishi mbalimbali ambao nimesema zaidi ya 16 tumeshawafikisha mahakamani, na leo wamesomewa mashtaka mbalimbali yakiwemo mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia kifungu cha 28 ambacho kinahusu ubadhirifu, ufujaji na ubadhirifu. Washtakiwa hao wote wamesomewa mashtaka yao na wote wako nje kwa dhamana na wanaendelea na taratibu nyingine. Hawa watumishi wa halmashauri walikuwa wanakusanya fedha za halmashauri, mapato ya halmashauri kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya halmashauri. Kwa mfano, kuna maafisa samaki kwa maana ya fisheries officers ambao walikuwa wanakusanya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini yale mapato waliokusanya waliyatumia badala ya kuingiza kwenye akaunti za halmashauri ya wilaya Sengerema, wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Watumishi hawa ni watumishi 16 na wote wanaangukia kwenye sheria ya hujumu uchumi, kwa maana kwamba wanashtakiwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vifungu vinasomwa pamoja na sheria ya hujumu uchumi. Kesi imeahirishwa kwa sababu ni wengi, kuna ambao watafikishwa tena tarehe 19 mwezi huu wa 6, lakini wengine tarehe 25 mwezi wa 6 2024. Mimi ninatoa tu wito kwa watumishi wa halmashauri na watu mbalimbali wanaopewa dhamana na halmashauri kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri wazingatie sheria, kanuni na taratibu zinazowaongoza katika kukusanya mapato. Wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Wafanye kazi kwa uadilifu na waweze kuwasilisha kile wanachokusanya kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.